And I never lost.
Bwana, tumekuja kumcheki Kipusa. Maana sio kwa trend ambayo ameisanua kwa nanili. Mambo? Shwari?
Mambo vipi mzee?
Ah, issue ni aje?
Nzuri. Kwema kabisa.
Eh, kwema kabisa.
Kwema. Za hapa bwana. Salama. Tumekuja kuwatembelea bwana. Kipusa vipi?
Kipusa yupo?
Sijui kama yupo na hizo akatoka hivi.
Ah.
Ah. Mambo vipi wazee?
Heshima zenu wa boss. Shwari.
King Kiba.
Bwana, Kipusa yupo?
Katoka bwana.
Hayupo?
Hayupo. Kenda wapi?
Ah, mbona tumeambiwa yuko ndani anacheza PlayStation.
Katoka muda.
Si yule pale anacheza game.
Kipusa kitoki kwa tumekuja sasa kitolewe leo.
Eh?
Hamna kipusa.
Mara Kipusa mnakitrendisha tu kwenye nani mainsta. Tumekuja leo kukizindua wenyewe rasmi.
Kipusa tunakisubiria mwaka mzima jamani. Tangu mwaka juzi.
La, bwana kaenda kumsanua kwa rafiki yangu. Kipusa kinafichwa.
Mwache mpange, mwambie tunamsubiri. Mwambie Shilawadu leo hapa tuondoke.
Eh, yaani damu itamwagika.
Bwana letee maji bwana. Ah, lete maji hapa.
Eh. Sema ah, huyu hapa.
Umeona?
Eh, nimemuona Kipusa.
Kiba.
Oi.
Kipusa.
Hii hapa. Oh, Kiba.
Kipusa.
Yule pale kwa dirisha.
Sio Kiba, Kipusa.
Eh, Kipusa ndio. Katunda pale umuone Katunda bana kwa dirisha pale.
Ah, kajibanza.
Eh, njoo hapa.
Hivi unahisi kipusa kitakuwa kinaimbwaje?
Ah, Katunda kule kwa dirisha. Eh?
Kipusa kitakuwa kinaimbwaje?
Yaani Kipusa mwenyewe kwanza nataka nielewe maana ya Kipusa kwanza ni kitu gani?
Basi Kipusa.
Huko. Concentrate kule, achana sisi.
Huyu nani?
Bana hamna, anatuzuga.
Ah,
Mtoto mdogo. Huyu sio Kipusa huyu.
Kipusa.
Kule. Jembe, no.
King Kiba. Kiba yupo. Tuwe tumsalimie tu.
Mbona jamani mnamficha Kipusa? Wanamuita Kipusa. Au Kipusa ngoma ya hip hop. Inawezekana ngoma ya hip hop.
No.
Oyo Kipusa.
Ah, yeye Kiba hawezi kuimba hip hop.
Ah, anaweza kaamua kubadilika mwaka mzima.
Ila anaweza akamwimbia chorus msanii wa hip hop.
Ah, inawezekana yeye mwenyewe kaamua kufanya mabadiliko. You never know.
Ila tulichokifanya inawezekana Kipusa ni movie, huwezi jua.
Eh.
Inawezekana Kipusa ni labda brand ya kitu chake fulani.
Inawezekana Kipusa ni shemela yetu mpya.
Ila sisi umeona, eh?
Eh.
Ila sisi tunachokitaka Shilawadu, tunaona tangu mwaka, ilikuwa ni mwaka jana achiaje mpaka mwaka huu inakuwaje mwaka mzima, au ndo anaenda tena kupumzika, anachukua tena muda mrefu?
Mwaka jana, yes. Kweli. Eh, yani
Hatutaki hilo jambo litokee.
anaenda kucheza ndondo
Tumekuja wenyewe tuibe ngoma wenyewe tuingie nayo mtaani.
wenyewe. Eh bwana, wamezima TV kule.
Acha mpira tunawaangalia.
Yaani tumeharibu shughuli. Ah, jamani, wamezima TV kabisa Sudi, wamezima na taa.
Jamani tuna Kipusa huyu hapa.
Hakika Kipusa yupo, si huyo hapa.
Bwana mambo vipi mzee?
Eh. Bwana shwari.
Bwana tunakuomba ndugu yangu. Dakika moja tuna na Shilawadu.
Bwana usifanye hivyo.
Au sio yeye? Sio yeye.
Dakika moja tu bro. Bwana, hii X5 ya Kipusa hii.
Ah, usijambo.
Eh. X5 ya Kipusa.
Basi Kipusa.
X5 lake hili.
Oh, Kipusa. Basi mwambie aje au tuendelee na ile ile aje. Mimi ningepata melody tu ya Kipusa.
Sasa ndio kama hiyo unaipatia.
Maneno mimi nitajaza mwenyewe.
Eti oh, Kipusa.
Yaani mimi nataka melody. Melody tu.
Ndio ile anasema Simba kikosa nyama kula nyasi.
Maneno nitajaza mwenyewe.
Anasemaga Simba kikosa nyama na kula nyasi. Yaani ndio umekosa melody, unaingizia mule mule kule aje.
Anakula hata jana. Yaani nimekosa nyimbo basi nipate melody.
Oh, Kipusa, Kipusa.
Oh, oh, Kipusa.
Kipusa, Kipusa.
Oh, Kipusa.
Kipusa.
Yeah. Taarifa ambazo tumezipata Kiba, unajua tumekuwa tukimnyapia mara nyingi tukitaka kujua ratiba zake, mara tunasikia kenda Marekani, mara kenda huku, mara kenda huku, unajua zile.
Sana. Eh, wamezima taa. Asanteni bana. Eh. Ndio.
Kwa hiyo tunakuwa tunakosa jinsi ya ratiba yake na yetu zinakuwa hazipatani. Ila leo kwa bahati nzuri tumepewa taarifa za kunyapia nyapia, King Kiba yuko ndani.
Kwamba ameshuka. Ya, na juzi kati hapa alikopo yuko mbele kwa ajili ya shows kadhaa kadhaa na akashadondoka, na ndo kama hivyo tumeambiwa kwamba yuko ndani.
Isharudi. Ndio, na kama kurudi itakuwa ni jana, sijui leo ni jana
Jana na mida fulani hivi kabla ya yeye kurudi nyumbani kwake hapa alienda Kariakoo kwa mama yake.
Kwa ajili ya kumsalimia maza yake na nini, kwa sababu unajua ile kuna kuchukua baraka. Umeona eh? Ndio.
Tukaambiwa bwana sasa hivi atakuwa akisharudi na atakuwa anaangalia mpira na washikaji zake.
Sasa hivi karudi
Washikaji tumewakuta hapa.
na mpira umeisha, sasa hivi anacheza PlayStation.
Jamani, taa zimezimwa ndo amelala.
Wamezima, wamelala, wamezima taa nyumba nzima. Kweli jamani?
King Kiba, dakika moja tu tunakuomba, yani hiyo moja tu uzungumze na mashabiki zako.
Hawezi mkawa mnataka kutufanyia hivi. Moja tu. Yaani wapenzi wako wa dhati.
Jamani, kipusa kimesubiriwa sana.
Yaani Roma anakuambia ukinichanja mimi hapa ni damu ya Kiba inamwagika hivi.
Umeona sasa?
Mimi ngoma zote za Kiba nazijua.
Yaani mimi ukinichanja hivi Kiba huyo hapa anachuruzika.
Yeah. Yaani anachuruzika.
Tunakuomba ndugu yangu, dakika hiyo
Moja tu. Hapa tuondoki. Hatuondoki.
Taa zimezimwa nyumba nzima.
Na sisi wenyewe tunalinda. Kwanza geti la tujawafungia, tuwafungie kabisa geti. Jamani, tuko hapa hapa. Sijali leo mna walinzi wenu wawili tu afu tuko vizuri.
Najaribu kuvuta picha, je, kulikuwa kuna mbwa humu ndani jamani?
Hamna jinsi nilivyojifungia.
Na huenda wapo, anaweza kafunguliwa hapa inakuwaje?
Wanaweza kawachia. Eti wanaweza kuelewa kibasi yao, wanaweza kuongea hivyo kumbe kuna mbwa.
Kidogo urudishe, usiubane na komeo.
Ati kidogo kidogo.
Acha tu hivi.
Hapa tutaweza kweli ndio zile panic.
Sasa leo mimi leo ndo Masai. Baba leo nataka nani? Nataka Kiba. Kiba iko na lala.
Nataka kipusa.
Nataka kipusa. Kipusa iko na lala.
Namna hiyo. Hapa ondoki mtu bana. Hivi nadhani sasa hivi shamba letu mpya kwa Kiba nani?
Shemela mpya kwa Kiba.
Ambaye anakujaga hapa daily.
Joketi ndo hivyo.
Oye chief. Joketi kashasepa.
Joketi kishapigwa chini.
Kuna mtu pale mlangoni. Mtu kwa hivyo labda.
Odi.
Basi tunaombeni jamani hata glasi ya maji jamani. Tumeshikwa na kiu ghafla.
Odi, naomba maji.
Vipusa. Tunaombeni maji jamani.
Sema unajua nini? Kuona hizi senyenge za nani?
Sema unajua ngoja kwambie kitu. Unajua wamezima taa afu ndani katuna mjo.
Wao ndo wanatuona.
Yaani wao watuona vizuri lakini ndani naona kuna movement nyingi sana. Wewe jua hapo utaona.
Hivi unajua nilitaka kuruka ukuta afu kumbe kuna nani za umeme.
Wewe King Kiba, kipusa.
Ningeshika huko juu huko.
Yaani huko unashikwa hapo.
Umekauka.
Unachomeka hatari.
Kaukau hii hapa. Joketi kishapigwa chini.
Zamani sana.
Alafu Kiba mtu asili. Wolper alikuwa naye kwa siri.
Kwa siri.
Lulu Michael alikuwa
Mbwa. Mbwa. Akaungu mbwa.
Shilawadu nyie, shilawadu, tunawaona, tunawaona, mnakula tu ubuyu.
Alafu unajua yule mbwa alipo nani? Mimi muona wakati anakuja hajatuona.
Hajatuona eh?
Sisi tuko upande huko, yeye anaangalia huko. Unajua kama anatafuta hivi. Sasa naisa kabisa wakazi wa mule mule ndani.
Hapana.
Sisi tumeogopa tu tungejifanya wakazi.
Alafu sio hivi ni German Shepherd ile. German Shepherd si ndio? German Shepherd.
Mbwa kashiba namna ile jamani.
Alikiba anataka kututoa, anataka kututoa roho.
Yaani tunasema hamna mbwa kumbe ndo lipo sasa.
Alafu no inawezekana tunaongea kuhusu swala mbwa, inawezekana tuliwapa wazo.
Ng'ang'a lile. Lile sio mbwa.
Inawezekana wakawafikiria kutufungulia mbwa. Sema sisi tunaongea kuhusu sio mna mbwa.
Alafu tunaongea kwa nguvu.
Sio mna mbwa.
Hiyo sio mbwa, yule ng'ang'a.
Bwana bonge la dude rafiki yangu.
Yule ndio inaitwa mang'ang'a. Yaani yule akishika yule sindano 60 za kwenye kitovu.
Hapana, tumebana kwenye mlango hivi tumepita ngapi kwenye geti? Wewe wote wanne tumepenya.
Shilawadu nyie, shilawadu, tunawaona, tunawaona, mnakula tu ubuyu.
Bwana asanteni bana. Tunashukuru.
Saweni tu jamani, tunashukuru.
Asanteni sana kwa kutuzalilisha.
Tunashukuru.
I say hapana, siku nyingine hii bwana tunakuja kwa nyumba zetu mchana. Unafikiri?
Utagonga.
Hii ya kuja usiku hiyo?
Hii hapo utakuwa kuja mwenyewe ndugu yangu. Sana. Yaani sitaka nirudie tena. Tena, yaani nimekoma.
Tupige story basi na hata na majirani bwana.
Bwana, mambo vipi bro?
Poa.
Shwari?
Fresh.
Mambo dada.
Mambo shwari. Uko vizuri?
Bwana vipi shwari? Unaitwa nani baba?
Ali.
Wewe ni muuza chips ya maeneo.
Eh.
Alafu jina lako anakaa pale.
Ah, hapana. Hapana.
Bwana hapa sasa nitakuwa nakukopa sana kama sometime labda ana mtonyo.
Ah, hapana.
Ah, tuambie.
Kununua chips hapa?
Eh?
Hajakuja kununua chips hapa?
Ah, hajawahi.
Hata kumwagiza mtu.
Kumwagiza.
Una uhakika?
100%.
Au unaogopa kwamba tenda zitakatishwa?
Ah, hapana.
Ataacha kununua kwako?
Ah ah.
Kabisa unamuonaga akiwa anatoka hivi au kuingia.
Kabisa
Ah.
Bwana pale anamuonaga inakuwaje wewe?
Sasa anamuonaga.
Shwari.
Please guys, don't do that. Don't do that.
Ah, okay.
Please, please. I beg you, don't do that.
Okay. Ah, sawa.
Ah, okay.
Bwana watu wa Tabata.
Mwanangu ule pale ule pale ule.
Yeah.
Shwari baba.
Bwana mambo vipi? Bwana kinachoonekana hapa design kama Alikiba ana watu ambao wana ile solidarity. Yaani kwamba wao hawamzungumzii kwa mabaya wala mazuri na hawatoi kodi zake.
Ndio. Hamna, wanaogopa ogopa maiki wa shamba.
Ratiba ya Alikiba ilivyo. Kweli eh? Umepanic brother.
Hamna. Yaani ukiona mtu ngoja, ukiona mtu anaogopa maiki sijui nini, makamera nini nini.
Hamna.
Tunawauliza sasa wao jamani inawahusu. Sasa unasema unachokijua.
Kama hujui unasema pia hujui. Sawa.
Lakini una mtu anaogopa ogopa anavunga vunga shamba.
No, mimi nadhani pia saa nyingine kwa mfano
Ushamba wabongo hatutaki kuzoea kwenda na
ya, lakini mshikaji wa chips inawezekana anasema
ya kimaendeleo. Dunia inabadilika unajua.
ya kweli. Lakini
Huwezi kuwa umekaa pale kwenye chipsi siku zote hizo kaa hujawahi kumuona mtu mkubwa kama Alikiba ambaye anaishi mtaani kwako.
ni kweli, lakini labda mwenyewe anahofia ile kwamba tenda za chips zitasitishwa. Bwana wewe kumbe unatoa kodi zangu kwa Shilawadu.
Hapana, ushamba. Ushamba. Hamna.
Eh bwana ndio hivyo.
Next time wengine watakuwa itabidi wawe wajanja. Watu waache ushamba.
Shilawadu nyie, Shilawadu, tunawaona, tunawaona mnakula tu ubuyu.
Nimekutoka pale, please don't do that. Don't do that.
Nini?
Yule jamaa, please don't do that. Sio mshikaji pale tunataka tuongee naye. Eti please don't do that. Please guys, don't do that. Why don't do that? Watu tunatafuta ubuyu. Kweli Watanzania watakuelewa, watakwambia don't do that.
Hivi ana passport, ana nani, ana visa kweli?
Ana visa yule kweli. Alafu tungejua pale pale tungemforce.
Ana vibali vyote.
Tungemalizia hasira zetu kwake.
Kwani
Basi kwa kukimbiza kule na mbwa. Ile don't do that. Yaani unamuuliza hivi kwanza una visa kukaa hapa nchini wewe. Yaani tuanzie hapo. Kwa sababu sisi hapa tunajaribu kufanya jitihada za kumtafuta Alikiba afu watakuletea nini?
Yeah.
Stories za don't do that.
Yeah, Rehema Visho labda ananiambia kwamba huyo ndo mbwa Kiba anaitwa Ruby.
Ah, ndo yule, ndo huyo mbwa wake anaitwa Ruby. Bonge la German Shepherd. Yaani pale kilichotokea ndugu zanguni, yani kiukweli.
Sasa mbwa jike anakimbizaje watu?
Ah.
Na yenyewe anang'ata.
Afu wewe uko ndo wa kwanza kumuona afu rafiki yangu huku Ntonya. Yaani kiukweli hapana. Sudi nafikiri mimi mishe zile sizifanyi tena.
Pale mimi kilichotakiwa mimi nilichokosea ni hivi, ni kukushtua wewe kwamba kuna mbwa. Yaani mimi itakiwa kwanza mimi sasa nikashangaa na kushtua tunagombaniana getini kutoka.
Yaani kwamba usepe. Wewe, yaani getini tumepita watu wanne.
Umeona sasa?
Yaani kwanza nimekuja kutoa kitu moja. Jamani natafuta gym nipungue.
Yaani bwana ningekuwa snitch tu. Snitch naanza mimi kutoka na kuacha.
We sasa pale kwa mfano ndo mbwa tuseme ndo angetudhuru au ndo ile ndo angekata steak ingekuwaje? Singekuwa ni noma, masindano 60 ndo hao unazungumzia sindano 60 za kwenye kitovu. I say ilikuwa ni noma sana. Anyways ni hivyo yani jinsi ambavyo ilivyokuwa haikuwa rahisi sana kwa sababu mwisho wa siku kilichotokea ni kwamba sasa ilitubidi tu pale tusepe kwa sababu tukaona hapa mwisho wa siku yani jitihada zetu zimegonga mwamba, lakini Alikiba kweli alikuwa yuko ndani. Na nadhani sasa sijajua yeye hii labda tunataka tuzungumzie nini. Sisi tunataka atusikilizishe nyimbo ya Kipusa, tumsalimie, asalimie mashabiki zake, kwa sababu watu wanalalamika kwamba haonekani sana kwenye media.
Tumsalimie, Ndio.
Mara mwisho alikujaga kabla kama wiki tatu si wiki mbili, alikuja na kile kikomando kipenzi chake kwenye radio.
Ila no, zaidi ya mwezi alimsindikiza nani Ommy Dimpoz.
Ya zaidi ya mwezi, ya? Ni zaidi ya mwezi.
Wakati Dimpoz anaachia Cheche.
Anaachia ngoma.
Alafu bwana kuhusiana na Dimpoz bwana.
Nini tena?
Sinasikia ameshindwa kuna nini kuachia video ya Cheche.
Kisa?
Kisa sijui alifanyia Kenya kule video wanavyosema Shilawadu, lakini ilikuwa video ya bure, haijadaniliwa vizuri, imebidi aachane nayo.
We. Yaani hajafanya vizuri.
Mpaka leo video Cheche haina. Video haijafanywa vizuri.
Video si haijafanywa vizuri na huyo director.
Kwa hiyo mwenyewe akajishtukia akaona natoa boko hapa.
Na hivyo watu mashindano watu na wanavonangana kwenye Instagram.
Bora tu aiache.
Hilo limeniponyoka tu.
Bora uiache Omar.
Yeah.
Ah, nimekutoka kwa bahati mbaya.
Kwa bahati mbaya.
Sema ndo hivyo. Bana ni hivyo, lakini anyways ingia kwenye page yetu ya Facebook na vile vile kwenye Instagram @Shilawadu, alafu comment chochote ambacho utakuwa unataka comment. Jamani, bado damu tena itamwagika. Najua kwamba moja kati ya stories kubwa sana kuliko zote ambazo sasa hivi nadhani inaenda wiki ya pili, Hamisa Mobetto bado ana trend vibaya mno, na kikubwa zaidi ambacho kililipua Instagram pakawaka moto ni alivyotaja jina la mwanae au vipi, na page ya mwanae akaiachia wazi kwa ajili ya watu kwenda kuangalia alichokipost pale na kumfollow mtoto Abdul Nasib, ndio jina la mtoto. Naamini kwa wale ambao watakuwa mashilado ambao tayari mnanyapia tayari mnafahamu, lakini kitu ambacho hamfahamu ni kwamba je, baba yake Diamond Abdul mwenyewe ambaye ndo mwenye jina amezungumzia vipi kuhusiana na hili swala? Ya Shilawadu tuko naye exclusively tu hapa, yani kwamba damu itamwagika kweli kweli.
Yeah, mimi nashauri inabidi tuongee na Kiba tena. Awe anatukodisha ule mbwa wake kwenye shughuli zetu.
Kwa ajili ya matumizi yetu bila sasa kabidi mbwa kwanza atuzoee.
Atuzoee.
Ehe, mbwa atuzoee. Baada ya mbwa kutuzoea, yaani mimi yani vitu vyote
Yaani sisi tunakuwa tunamfungia kwenye banda tu Ruby.
vitu vyote mimi mbwa ambao sija mbwa
Kile kijibwa. Ile ng'ang'a tena sio mbwa tu, yule ng'ang'a.
lakini yule tumchukue mbwa mwingine sio yule.
Kwa nini?
Yule mbwa kikweli Sudi sio kwa jinsi alivyotufurumusha pale. Hata kipapi kidogo tukikuze wenyewe, tukikuze kipapi kidogo kija maisha.
Atatuzoea. Tutazoeana. Sasa mpaka kuza tuna shughuli nzito hapa kati.
Tafuta bouncer.
Mbwa ndo mzuri.
Bouncer, lakini yule
Ukimwambia ng'ata huyo.
mbwa Ruby yule hapana ndugu yangu. Yule sio kwa kukimbiza vile. Unajua mpaka nilivimba huko ile kichwa pembeni.
Sasa yule yuko loyo kwa bosi wake.
Yaani jinsi ambavyo tumepita pale kwenye ule mlango, watu wanne, vibonge watatu, BMB producer ndo mwembamba. BMB yani kidogo nimtupe kwenye mtaro. Mtoto wa watu nimtaka ni kidogo nimtupe kwenye mtaro.
Mimi nataka nimrushe kwenye nyaya za umeme tu.
Hili yani
Bwana wewe kailase kule juu kule.
ni kwamba ile sipaoni nyuma sipaoni, mimi nachojua tu maisha yangu, nagombania maisha yangu. Nikajigonga kwenye gate hapo pembeni, yani serious, unajua nilivimba.
Na ubaya barabara kubwa iko pale, yani tungeweza ujue.
Iko pale, tungeweza hata kuna nini kuingia kule roli ilikupitie kisa watafuta ubuyu waje kuwafurahisha mashiradu kwa pana mtatu.
Ugongo.
Yaani kiukweli hata ile jingo itabidi ibadilike. Anajisemea miayo kwamba sasa hivi inaitwa Shilawadu Shilawadu. Ile sio nawaona mtakufa mtakufa.
Mtakufa, mtakufa, mtang'atwa, mtang'atwa.
Mtangatwa mtangatwa. No, noma sana.
Nawaona, nawaona.
Ya, tukacheki video ya Aje kutoka kwa Alikiba, and of course tukirudi nimekwambia kwamba tuna exclusive nyingi sana. Kuna Q-Boy ye mwenyewe, and of course kuna exclusive ya baba yake Diamond ambaye ni Abdul mzee mwenyewe, tuseme ndo babu yake na Abdul Nasib, si ndio? Mtoto wa Hamisa Mobetto, babu yake kwa upande wa baba.
Abduli mwenyewe sasa.
Abdul mwenyewe sasa ndo kazungumza.
OG senior.
Ehe, Muhenga.
Ambaye ndo jina lake limetumika pale. Mwenye jina sasa kazungumza.
Kazungumza. Ndio, na ukitaka kujua ni kitu gani kazungumza kwa mara ya kwanza kwenye chemba letu la shirika la Wambea Duniani. Stick na sisi hapa sasa hivi.